Taifa letu wakipiga makombora mazito.
Na sasa kwenye masuala yanayofungamana na afya, kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, kaunti ya Meru inaongoza kwenye idadi ya visa vya saratani, huku wengi wa waathiriwa wakiwa ni watoto. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka watoto 3,000 wanagunduliwa kuwa na saratani. Hali hii inasababisha mzigo mkubwa wa kifedha kwa wazazi na jamaa wa karibu wa watoto hao. Kutokana na changamoto hii, Wakenya kutoka sekta mbalimbali hii leo wameandaa zoezi la baiskeli la siku 2 kutoka Nairobi hadi Embu na hatimaye kuelekea Meru kwa lengo la kuhamasisha umma na kukusanya fedha za kusaidia watoto wanaoishi na saratani kupitia bima ya matibabu.
Cancer is very prevalent in our country, and it's so sad that it also affects children. So we saw it fit to cycle to Embu to raise funds and awareness for these children.
There's a gap in between the patient and getting healthcare. That is why we've come in with this initiative, so that we can be able to bridge the gap of getting medical healthcare for the kids living with cancer.
We have a number of reported cases, around 3,000 newly reported cases every year. That is a very small number because many numbers are not recorded outside Nairobi. The cases are not recorded.
Na ni jukumu letu sote kuungana na kupigana dhidi ya dhulma za kijinsia.